KENYONYO ndo ameniacha mimi, ameenda kwa mwanamke wa maisha yake ambaye Mungu ndio kampangia.
Ila chuga moshi zinene. Hivi hiyo sexy mnafanya
And I'm very grateful for him. Maana naonekana kama nimekuwa kibonge, lakini walai sijawa kibonge. Au ni style niliyokaa? Jamani, nimekuwa kama limshangazi nini Mungu wangu. Baada ya kuachwa na KENYONYO nashangaa kila siku nafutuka tu. Sielewi. Na ghafla. Aisee shemeji, hichi kikao tutafanya kesho watu wakiwa live.
Atuongelee.
Hii ndoa imekuwa moto sana hii ndoa.
Mbona kama imekuwa ghafla?
Hii ndoa imekuwa moto sana.
Mambo you are in love.
Kupita mpaka lazimishe.
My friend, you are in love and you didn't tell us.
Mapengo niko hapa. Shapigwa sana. Yaani sina hamu.
Huyu amepigwa leo na bebi wake mpaka akili imeshika network.
Shapigwa sana.
Alafu ananiambia yuko in love, lakini kuna mademu wengine ni lazima uwazibue ndo network ishike, alafu ndo anaanzaga kupendaga. Kuna mademu bila kuwafumua wanaona kama mapenzi hamna. Kwa hiyo lazima uwazibue kidogo, yani mpaka network inashika mahali yake. Ndio sasa huyu leo. Rato, unakumbuka show ya Ngateu Sekondari? Nitachaje kukumbuka na nilikula ada yenu jamani wanafunzi. Kudeti nao mtu anaanza kuambia anakuua, hajulikani, hajui hata fence ya nyumbani kwenu ni rangi gani, hajulikani hata na watu wengine zaidi ya sisi watu wako, anaanza kuambia hata
Kwani mimi beautiful doesn't deserve. I didn't deserve but I'm in love.
love ipi rafiki yangu?
Lazima ang'olewe jino la tatu huyo.
Huyu ni mpaka atolewe, yani sijui ni nini yani amebakiza ambaye hajafanyiwa na huyo jamaa.
Mpaka amng'oe meno yote.
Maisha yangu yako matatani sana.
Jamani, hem nisaidieni kumshauri huyu. Anazibuliwaga kila siku na boyfriend wake, lakini anakwambia I'm in love. Na ule na wana
Ila hata mimi namfuaga. Mimi mwenyewe namfuaga. Mwenyewe namfuaga.
Nakikushenyenta eti.
Mwenyewe namfuaga laana.
Angalia jana ametolewa, leo jana ametolewa jino, waonyeshe.
Nafuliwaga laana yenyewe hata sijielewi. Mbona nicheka?
Nacheka kama mazuri.
Hapo bado nitatoa mawili, nitatoa meno mawili, bado mawili na ni kesho.
Mbona nicheka?
Toa kichane hivi vya mbele.
Natoa
Yaani kwa nyuma kama kichane.
mpaka akae vizuri.
Marishi.
Ni lazima ang'olewe meno huyo aseshe shemeji.
Mpaka mumuue.
Ui.
Lazima ang'olewe meno kabisa tarehe 9 nakwambia.
Mpaka niko na wewe mpaka wakudanjishe rafiki yangu.
Mpaka muuane, mpaka muuane.
Tuvae t-shirt hivi ya kama G-San. Rest in peace jamani.
Mpaka muuane.
Huyu anaitwa G-San. Ni jamaa ambaye alikuwa ni mwanaharakati sana, mwana hip hop from A Town. Amefariki hivi karibuni na bado hata hatujamzika.
Kwa nini kamtoa jino kwanza?
Muachane bwana. Mpaka muuane.
Kwa hiyo tuna maombolezo kiaina. Hebu geuza kamera tumuone.
Ozambe.
Mwambie Mapengo aache uchoko kuwajibu watu vibaya.
Ozambe.
Hivi ni serious kweli?
Ozambe.
Ni serious. Anasema geuza kamera tumuone mume wake. Hebu mume kaa kwa hapo tukugeuzie.
Njoo mme wangu, njoo mme wangu, njoo. Ngoja aje huku. Njoo mme wangu. Njoo baba.
Mungu anakupa mtu wa kufanana naye.
Ah, kama ni kikao kimekaa unaletea.
Aso kikao.
Hatutaki kikao, unatakiwa uonekane.
Njoo tu, njoo uonekane.
Ah, tunaongea kwenye swala la msingi.
Mungu anampaga mtu wa kufanana naye. Ngoja umuone huyo jamaa yake.
Ni sawa.
Mimi niko hapa ndo shemeji, sijui ndo wifi mimi shemeji. Mwamba huyo hapo filter imembeba. Mwamba ni Ozambe.
Usinishike. Usinishike.
Jamani.
Kwa sasa umekubali wa kurekodi chali yangu, unakubali wa kurekodi?
Ananishikaje kizembe?
Au unaona kueleza kurekodi?
Shemeji, hii ni saa ngapi? Natakiwa tu tukalale jamani.
Aisemi sio clock tower, nitajuaje muda?
Si tukalale.
Sikalaleni nyie ambao mnapa kulala. Sisi wengine tuko macho mida yote.
Sasa unakaa naye hapa mke wa mtu.
Na kanaye ni coach. Mke wa mtu anafanya nini Jango Virgin saa hizi?
Twenzetu basi.
Sawa.
Unaenda?
Mapenzi yangu nayataka.
Rafiki yangu umelogwa.
Sijalogwa, twende mme wangu.
Unataka ukatolewe magego. Sasa hivi mtoe ufizi. Asipate hata pa kuotea hayo mapya.
Nibebe basi.
Twende, ngoja ni mbebe. Sasa nataka
Ndio maana mimi sitakai kuingiliaga mapenzi ya watu.
tunapendana.
Ndio maana sasa ile mnavyoniambia ni washauri, niliwaambia mimi sio mama Teri.
Twende baba.
Twenzetu.
Kauaneni.
Hata simdondoshe lakini.
Hii hapa. Tulia basi afuna unabeba mgongoni unakaa kizembe.
Yaani ukiangalia ni bajaji imebeba semetrela.
Tulia unakaa kaa kiwapi?
Du.
Nabeba napeleka, haiwahusu.
Se. Wanawake wana nafasi zao mbinguni jamani. Haya. Nenda zao bwana.
Watu wameshuka.
Mami nakupenda wewe, asante, nitumie hiyo zawadi hapa nipokee.
Ya Rato ni za ngapi?
Kulo ameambiwa kama ni mume huyo bora angemwacha jamani, unakuwa kibonge hamna bwana. Nimenyoa rasta ndio maana naonekana kama nimekuwa kibonge, lakini walai sijawa kibonge. Au ni style niliyokaa. Jamani nimekuwa kama limshangazi nini Mungu wangu. Baada ya kuachwa na KENYONYO nashangaa kila siku nafutuka tu. Sielewi. Dada mrembo nakupenda bure, napenda pia. Haya basi, kwa hiyo niwaambie kitu ambacho amkijui. Bana, kuna wale mashabiki zetu ambao hawajui sisi wengine tunafanyaga muziki. Mimi bwana nafanyaga muziki. Huo muziki wetu unaitwa ragadanso. Ragadanso ni muziki ambao umetokana na reggae. Yaani kule kwenye mambo ya reggae reggae, reggae roots nini, kuna hiyo maragadanso. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wananiuliza kwa nini nafanya muziki mgumu hivyo, mbona ni muziki mgumu? Thank you Zara. Mbona ni muziki wa Kenya huko sijui wa wapi? Nikawa jamani, huu sio wa Kenya, huu ni muziki unaitwa ragadanso ama ragamuffin. Kwa hiyo nikawa nimeachia mangoma yangu kibao huko duniani yanapitaga. Nilipokuja kwenye mambo ya tuzo tuzo Tanzania Music Awards, wakawa wanatafuta sasa wale watu ambao ndo tunafanyaga hiyo mamitikasi. Basi mwenzako nikawania, nikapitishwa, nikashinda. Hiyo ni 2022. Baada ya kushinda 2022, zikarudiwa tena 2023. Nikashinda tena, tukachukua tukarudisha tuzo nyumbani. Kwa hiyo, to make the long story short, mimi nikakuwa ndo queen of the dancer in Tanzania Music Awards in the real life. Sasa this weekend naachia video yangu nyingine mpya huko YouTube wananiita Dipper Rato. Kwa hiyo naomba mafansi wangu muende kule YouTube muandike Dipper Rato, alafu muni follow pale kwenye YouTube page yangu, mlike, msubscribe, mcomment. Baada ya hapo unapata nyimbo mpya. Wale wamefanikiwa kweli kwenda au wame KENYONYO ndo ameniacha mimi, ameenda kwa mwanamke wa maisha yake ambaye Mungu ndio kampangia.
Ila chuga moshi zinani. Hivi hiyo sexy mnafanya
And I'm very grateful for him. Rato Nation.
Dipa nimepigwa.
Hamna, hamna jamani, inasomwa hamna au inasomwa hana.
Nimepigwa bwana. Ah, wewe unaongea nini wakati nimezibuliwa?
Thank you. Sikiza nikwambie rafiki yangu, mambo ya relationship yako mimi sitaki kuingilia.
Eh.
Sasa ile tumetoka kushauriana hapa. Kama mtu mnagombana kila siku, peaneni break kidogo, inawezekana mmezoeana sana. Mambo ya kuamka asubuhi unamjambia mtu, anakuamka anakuta una sura kama umepigwa maturu juu ya ngeu nini, ndio maana mnakuta saa nyingine peanani break.
Sasa mimi nifanyeje? Nampenda bana.
Unampenda zaidi ya Yesu bana. Yesu mwenyewe alitupenda lakini walimpiga mkongoto.
Unajua nyewe familia mwenyewe nilipotoka naye.
Sembuse wewe. Aisee, msinichoshe. Mimi kwanza mambo ya mapenzi ya watu waga yananichoshaga. Wewe kama unampenda na unaona basi mambo bado unataka kupigwa, rafiki yangu kapigwe tu, lakini usio ukatolewa meno ukanipigia simu.
Mtumie zawadi. Mimi na yenyewe nishatolea matatu. Baby! Baby!
Angalia anavyomuita. Na sasa ametoka kusema kwamba
Baby! Sijui hata iko wapi. Ameenda wapi mwanaume?
Kama huji usije.
Nisije wapi?
Musti huyu ni mzuri sana, lakini ndio hivyo sasa
Kama huji usije.
Sasa uje huku na wewe.
Wewe umeshakuja huko umenitoroka.
ana uchuganizi.